Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa bwana, ninakuletea taarifa inayomhusu DiamondPlatnumz kuweza kugombana na Wanigeria, ambapo Wanigeria wameweza kumshutumu DiamondPlatnumz kwa kuweza kuwakopi. Yaani yeye Diamond wanachokisema hapa ni kwamba ni msanii ambaye amezoea kukopi ngoma zao, yani ngoma za wasanii wao huko, kwa mfano akina Wizkid na wengine. Sasa kwa taarifa niliyoipata ni kwamba wenyewe wanasema kwamba DiamondPlatnumz yeye huwa ana sample nyimbo za wasanii kutoka nchini kwao, na hiyo imeweza kuleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kiufupi tu ni kwamba imeweza kuleta sintofahamu, na haya ndio mambo Diamond huwa anapenda, kwa sababu hii ni ninaweza kusema kwamba ni changamoto ambayo inamuingizia pesa kibao sana. Kama watu wanamfuatilia mpaka huko Nigeria na kusema kwamba anawafuatilia mziki, ndio kitu kama hicho. Sasa kwa mfano unakumbuka ile nyimbo ya Enjoy ambayo aliimba na Jux, ambayo sema mmoja akasema all the time Diamonds was inspired by Nigeria, ambapo tunaona ameweza kufanya kazi, ameweza kumuiga Tiwa Savage, au sio bwana? Ukiachana na hiyo kuna ngoma nyingine kuna ngoma nyingine ambayo DiamondPlatnumz inasemekana kwamba ameweza kuisample kwa Asake, au sio? Haya, nyingine ni ile Jeje, wanasema kwamba ameweza kusample au kuikopi kutoka kwa Wizkid ambayo aliweza kuimba Joro. Achana na hiyo, kuna ile nyingine ameweza kuimba Gidi, au sio? Sasa wanasema kwamba alimwiga BurnaBoy, au sio? Maanake ni kwamba watu wanasema kwamba ameweza kumwiga BurnaBoy. Sasa achana na hiyo akaja kufanya kazi tena nyingine tena wanasema kwamba Diamond bwana yeye ndo zake bwana, au sio? Yeye bwana ndo zake kukopi ngoma hizi. Sasa mmoja akaja kusema kwamba bwana kwa mfano hata ile Baba Lao ambayo aliimba alivyoimba Baba Lao, wanasema kwamba ngoma hii ameweza kuiga Rema. So tunaona mmoja anasema kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa bloggers za Nigeria, basi ugundua siku ya leo DiamondPlatnumz ameweka kikangoni na kwa madai ya kuwa nyimbo zake nyingi anakopi kwa wasanii wa Nigeria. Leo wamemuamulia haswa. Sasa hii ni Unorthodox Reviews kutoka pale nchini Nigeria. Anasema na ndio maana ana mafanikio kuwazidi wengine. Mmoja akasema kumbuka amesema inspired, ila shule ina umuhimu wake. Yaani kwa inspired ile Diamond atakuwa nakula I say haya bwana. Mmoja akasema kwamba nyimbo ya Enjoy si ya Diamond, ya Jux. Jeje haifanani na Wizkid Joy kabisa. Are You Gonna Dance ni kipande ambacho hakakiweka kama kilivyo na kama ilivyo vipande vingine kwenye nyimbo zingine. Na hiyo Asake walimalizana wenyewe wao na ilikuwa nyimbo ya Mbosso. Haya, tatizo Enjoy inaonekana kama ni ya Diamond na imewakuna wengi. Mbona hiyo My Baby ambayo huko Nigeria ni number 1 sasa hivi hawasemi kitu, kweli fanya kitu kizuri uchukiwe, au sio? Katoa maelezo yake kwa shabiki. Mmoja akasema Diamond sio mwimbaji jamani, ni jamaa fulani ambaye kashaishiwa, anawaokota fans wake kwa kopi, maana mashabiki wa WCB wavivu kufuatilia muziki tofauti tofauti. Haya, mwasema BurnaBoy alikopi album nzima, itakuwa Diamond, nyimbo ya Jux ile Nigeria wanamuongelea Diamond. Mwingine anasema kwamba wewe fuatilia, endelee kukukera ukufe, sisi tuna enjoy music is art. Kwa hiyo kama sanaa yake ya kukopi inatuburudisha, ana make money, weka fie mbele huko, au sio? Mmoja akasema kwamba ila la nyie mnajua Diamond Nigeria anafuatiliwa sana kuliko msanii yote nje ya Nigeria, anachopenda yuko mdomoni mwao, hayo mengine hayanihusu. Yani anasema kwamba anafurahi the way ambavyo wanamzungumzia sana kule Nigeria. Mmoja sema sasa hii inasaidia nini? Chibu mwenye ndo huyu analipwa zaidi na YouTube kwa wasanii chini ya jengo la Sahara. Anamiliki redio inauzwa zaidi Tanzania. Ana tamasha lake namba 1 kwa sasa East Africa. Ana mauzo mengi kwenye platform za muziki kwa East Africa. Plus Chota Mihela, Cheka 2 Television, very famous music label in Africa. Kwa sasa Wasafi ana wasanii wanaosumbua zaidi Zuchu na Mbosso. Yaani haisaidii, kila mtu apige katika targeted boundary yake. Mondi anaweza. Yaani huyu ameweza kumsifia Simba. Amesema wewe ndio mkusanyaji wa hizo pesa, maana unavyotiririka utafikiri wewe ndio keshia wake, ila wabongo kwa kujifanya wajuaji kwa maisha ya watu maarufu.
Hebu ka Google afu uje tena. Unajua Spotify na Apple Music ni nani sasa hivi anakaa kupigia hela za YouTube? Siongei kwa wivu au maneno, tunasema creativity ni kitu kingine. Mwingine anasema kwamba haya makasiriko is all about Mondi kukaa namba moja hadi kwenye music chat zao. Yaani Mondi mpaka kukaa kwenye music chat zao imeonekana ni issue kubwa sana. Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.